Ubaya unyayo.
Ubwela sio kisigino.
Ya, kauli mbiu yenu ni nzuri sana, lakini leo mtani anacheza.
Ndio. Yeah.
Kwanza mnamwombea nini mtani?
Siku zote adui yako muombee njaa, kwa sababu sisi hatuwezi kufurahi hata siku moja Yanga akishinda. Sisi akifungwa yeye, sisi ndio furaha yetu. Kwa hiyo sisi furaha yetu ni Yanga afungwe.
Lakini anawakilisha taifa.
Hata sisi wakati tunaliwakilisha taifa, wao pia walikuwa wanatakia si mabaya. Kwa hiyo sisi pia tunawatakia mabaya. Hakuna anayemtakia mwenzake mazuri.
Ubaya ubwela, hakuna anamtakia mwenzake mazuri.
Ubwela. Mwenzake mazuri.
Turudi kwenye mechi yetu sasa, sisi ambayo inapigwa kesho pale Algeria.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mnaionaje timu yenu sasa hivi?
Timu yetu iko vizuri, na ukitaka kujua kama timu yetu iko vizuri, tumesajili vijana. Tumesajili vijana na mpira unaonekana. Sasa hivi nafikiri kwa msimamo kwenye ligi ya nyumbani tuko nafasi ya pili, lakini tulikuwa tunaongoza ligi. Na kama tuko nafasi ya pili na tumezidiwa na anayeongoza michezo miwili, timu yetu ni nzuri.
Mtani nayo ipo nafasi ya tatu pale na mmemzidi pointi moja tu.
Hiyo ndo nafasi yake safari hii, msimu huu hiyo ndo nafasi yake. Ya tatu ya nne, ndio nakwambia.
Sure.
Kwa sababu bila sindano hawawezi kwenda. Bila sindano hawezi kwenda, bila uchawi hawezi kwenda. Kwa sababu bodi ya ligi wenyewe amesema waliwapiga faini kwa sababu ya uchawi.
Hawanunui mechi.
Unaona sasa bila
Lakini taarifa ya bodi ya ligi haikuonesha hivyo, na ndio maana Yanga wamemwandikia barua Ally Kamwe kumtaka athibitishe. Je, taarifa ya bodi ya ligi inasema kwa ajili ya uchawi ama wao kuruka kupita njia tofauti na nini ambayo imewekwa?
Lisemwalo lipo. Maneno wamehama uwanja.
Maana ya bodi ya ligi kusema kwamba wameonyesha vitendo vya kishirikina, si ndio uchawi? Kwani vitendo vya kishirikina ni vipi, mtangazaji? Vitendo vya kishirikina ndio ni uchawi. Kwa hiyo bodi ya ligi wamesema. Kwa hiyo wao ndio shughuli yao. Unaona, kwa hiyo safari hii sindano zimeonekana, muona mechi mbili zile si tatu chali. Na leo tena mechi nyingine chali.
Lakini pira lao umeliona la Said Lamovic baada ya kumuondosha Gamondi tu wameleta kocha ambaye yani watu pasi mbili tu watu wapo golini. Uliona mechi yao na Namungo?
Mimi nakwambia Christmas afiki. Yule Christmas afiki.
Bwana, naomba tukomee hapo. Yule Christmas hafiki.
Afiki. Yeah, Christmas afiki.
Shukrani sana.
Asante sana brother.